Wakati wa michezo, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imeshafika nchini Uturuki tayari kwa mechi yao ya kirafiki dhidi ya Urusi Jumatatu ijayo. Mengi ni katika mseto wa michezo ufuatao na mwanaspoti Joshua Makori.
Harambee Stars iliondoka nchini jana usiku imeshafika Uturuki tayari kupambana na Urusi katika mechi ya kimataifa ya kirafiki Oktoba tarehe 16. Kenya chini ya kocha mkuu Engin Firat, raia wa Uturuki, inajifua kuanza kampeni yake ya kundi F ya kufuzu kombe la dunia nchini Marekani, Mexico na Canada mwaka 2026 dhidi ya Gabon ugenini mwezi ujao. Stars pia iko kundi moja na Gabon, Ivory Coast, Gambia, Burundi na Ushelisheli. Wakati huo huo, Kalawa iliinyuka Mbooni mabao 3-2 katika fainali ya kuwania kombe la mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu iliyosakatwa uwanja Nduluku, kaunti ya Makueni. Kauli mbiu ya dimba hili ni kugundua na kukuza talanta hapa mashinani.
Watu wa Football Federation of Kenya walikuwa hapa na pia wakaangalia hizo games na wakascout youth sita, wanaume wawili na wanawake wanne, na hao wamechukua ndio wapeleke mbele, waweke kwa teams za national ama teams zile zinacheza Nairobi, ndio waanze kubuild hiyo talent ama hiyo skill.
Na hatimaye makala ya tatu ya michezo mbalimbali baina ya kaunti yalifanyika katika eneo la Rupas Mall mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Wanaspoti 300 kutoka miji ya Eldoret, Bungoma, Kakamega, Kitale, Kisumu, Nakuru, Kisii, Kericho, Narok, Nairobi na Trans Nzoia walishiriki michezo kadhaa ikiwemo Zumba na yoga. Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.